Amsha afya.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha Mama wa Enzi. Mada yetu ya leo itakuwa ni mabadiliko katika ujana. Mabadiliko katika ujana. Tunapozungumza habari ya ujana, tunazungumza ni hatua ya kutoka utotoni kwenda utu uzimani. Yaani ni mchakato wa kutoka utotoni kwenda utu uzimani. Kwa siku ya leo tutaenda kuzungumzia makundi matatu. Makundi matatu ya vijana, tukianza na vijana wa miaka 10 mpaka 14 mpaka 13, tutakwenda 14 mpaka 16, ndipo tutamalizia 17 mpaka 13. Kuna vitu mbalimbali tutakavyoona katika mchakato wa ukuaji wao vijana. Tutaanza na wale wa miaka 10 mpaka miaka 13. Kimwili, vijana wa miaka hii wanapevuka via vya uzazi, ukua matiti, kifua kupanuka, hapo ni mchanganyiko wa kike na wa kiume, kifua kupanuka, kuota chunusi, kuota nywele, nyonga kupanuka, kuvunja ungo. Miaka 10 mpaka 13 vijana hawa wa kike wanapata mabadiliko, lakini pia wa kiume wanapata mabadiliko. Tukienda kwenye kiakili, vijana wa miaka 10 mpaka 13, kufikiri kwa kijana anafikiri kwa makini sana, huwezi kumlinganisha na wa miaka 9 kurudi chini. Lakini pia kufikiri kwa upana zaidi, alikuwa anafikiri kidogo, anaanza kuanza kufikiri kwa upana. Lakini pia wa kike lakini pia huanza kujaribu vitu mbalimbali na vingine hujaribu vya kikubwa, na hata wengine wanajaribu kuingia hata katika mahusiano, wanajaribu vitu mbalimbali waone hivi vikoje, hivi vikoje, au vijana kiakili. Lakini pia kisaikolojia, vijana hawa miaka 10 mpaka 13 kisaikolojia wanakuwa na wasiwasi wa mabadiliko. Yani nimeona hivi, kwa nini nimekuwa hivi? Anakuwa anashangaa, anajishangaa, mbona nimeota nywele? Yani anashangaa. Kwa hiyo anakuwa mtu mwenye wasiwasi, nikimwambia baba au mama atasemaje katika hili? Wanakuwa na wasiwasi yale yanapomtokea. Lakini pia kuthamini zaidi watu maarufu na watu wa rika lake. Anapenda kuthamini watu maarufu. Kwa mfano akisikia labda ni nani maarufu, Diamond sio nini, wanapenda sana. Wanapenda kuwa kama Diamond, kuthamini. Lakini pia kupenda kuthamini watu wa rika lake. Lakini pia kisaikolojia kutaka kuwa huru. Yaani hawapendi kubanwa banwa, wanapenda kutoka kwenda kucheza mpira, yani hawapendi kubanwa banwa, kaa hapa usijue ufanye nini, hapana, hawapendi. Tukija kwa wale wa miaka 14 mpaka 16, kimwili wanakuwaje? Kimwili huongezeka kupevuka kwa via vya uzazi mpaka 95%, lakini pia kuvunja ungo kwa wale wa kike, lakini pia upata miemko. Miemko ni mabadiliko katika mwili. Unapata miemko mbalimbali na ukuta kwamba mwili unahitaji labda yani kujisikia hali fulani ambayo sio. Wakati mwingine wanajisikia kujisikia kama hali ya mapenzi, ndio maana ya miemko. Kwa hiyo wanajisikia hali kama hizo. Na katika kiakili kufikiri kwa upana zaidi, wakati mwingine wanapata usongo, misongo huanza kwa kuwaza zaidi, nimefanya kitu fulani, wazazi wakijua nitafanyaje? Anakuwa na msongo wa maisha, msongo wa mawazo, msongo, mbona nimefeli shule, mbona yani hata nisielewi nikiwa darasani, anakuwa na msongo. Lakini pia kitu kingine, kushawishika na makundilika. Ndipo tunaona wengi wanaingia kwenye uvutaji hata wa bangi, anashawishika, rafiki yake alikuwa anafanya kitu hiki, rafiki yake labda ameanza mapenzi, rafiki yake labda hapendi shule, rafiki yake hapendi hili, unakuta na yeye sasa anaiga, mbona mwenzangu hivi? Aoni kwa, yani hawezi kufikiri kwamba baadaye itakuwaje yeye, anaona tu hapa hapa rafiki yake kafanyaje na yeye anataka afanye vile. Tukienda kisaikolojia, wanapenda, wanajipenda, anajipenda, anachomekea, anafua nguo zake, anakuwa safi nini, kuwa na muonekano wenye mvuto. Akipita anasema yes, kijana wangu anapendeza, maana anajipenda, amechomekea, amevaa, yuko safi.
Lakini pia anapenda kusimamia vitu anavyoviamini. Yaani akiamini kitu fulani anakisimamia, hata ukimkataza anasema hapana, haiwezekani, mimi lazima nifanye hivi. Yaani hapa ni lazima niende mjini leo. Yaani nikae nyumbani nifanye nini mama? Hivyo. Wanapenda kusimamia vitu vyao. Lakini pia wanapenda kujali wengine. Rafiki yake kama hana nguo anaweza hata akatoa nguo yake akampa. Ukimuuliza nguo ya mama nimempa mtu fulani, yaani anaona rahisi tu. Wanapenda kuthamini wengine pia. Hao ni miaka 14 mpaka 16. Lakini tukija kwenye miaka 17 mpaka 19, hawa upevuka kamili kwa via vya uzazi. Hawa wanakuwa sasa via vya uzazi vimeshapevuka, yuko tayari kupata hata ni ujauzito wa kiume, yuko tayari kuzalisha mtu. Kitu kingine ni sauti kubadilika. Alikuwa na sauti ndogo ndogo, anakuwa sasa kama ni msichana inazidi kuwa ya urembo zaidi, kama ni mvulana inapanuka, anakuwa sana besi. Sauti hubadilika. Lakini pia mwili unavutia, unakuwa laini, yani anavutia. Kama ni wa kiume anaanza kuota sharafa nini, mwili unavutia, anakuwa anapendeza. Tukija kiakili, upeo mkubwa wa kufikiri. Anakuwa na upeo mkubwa wa kufikiri, na wakati mwingine hata anaweza kukuongoza mzazi, mama, hapa mimi naona tufanye hivi, wewe umekosea hivi. Ah, wewe mtoto, mama mimi nakwambia tufanye hivi. Anakuwa na upeo mkubwa. Lakini pia anakuwa kuwaza kuhusu maisha ya baadaye. Anaanza kuwaza hivi, mimi nitakuwaje maisha yangu ya baadaye yatakuwaje? Napenda niwe kama mtu fulani, napenda niwe kama waziri. Huwa wanapenda watu maarufu maarufu, waziri fulani yule anayependeza. Napenda niwe hivi. Mimi nitakuwaje maisha yangu ya baadaye? Anajiwazia atakuwaje. Lakini pia anajitambua sasa. Anajitambua kufanya vitu vyake anajitambua. Alikuwa anapenda kwenye magrupu fulani, anaanza kuachana nayo, maana sasa anajitambua. Anajitambua kama yeye sasa ni kijana. Na kisaikolojia anakuwaje? Kisaikolojia anakuwa na busara katika maamuzi. Yaani kwenye maamuzi yake anakuwa na busara. Si mtu wa kukurupuka kurupuka, anakuwa na busara. Lakini pia kujitambua, anajitambua, lakini kuungana na familia pia. Alikuwa ni mtu ambaye anathamini marafiki, watu wengine, hapendi anasimamia vitu vyake. Sasa anarudi kuungana na familia. Akianza kukaa kwenye familia, wanapanga kitu fulani, wanasaidiana. Mimi naona baba tufanye hivi. Yaani tukianzisha kitu fulani kitatusaidia. Yaani sasa amerudi kwenye familia, anaungana na familia. Ile ya kujitenga na familia sasa ameachana nayo, anarudi. Ndipo tukazungumza kwamba kijana, kama kijana ni nini? Yaani kijana ni rasilimali ya taifa. Sio taifa tu. Kijana ni rasilimali ya jamii. Zaidi sana ni rasilimali katika familia yake. Maana akiungana na familia, inawezekana mimi mama sikuwa na upeo wa kuangalia mbali zaidi, nikawa napika labda mandazi. Akija atasema mama, hapana, ngoja mama tuanzishe labda saluni. Itakusaidia sana mama yangu kuliko mandazi unayopika. Unaona eh? Yaani sasa yeye amepanuka kimawazo, anajaribu na mimi kunipanua. Kwa hiyo wazazi, kijana anapokuwa amekuwa sasa analeta wazo nyumbani, tujitahidi kuungana naye, kuungana naye tupanue, tubadilishe maisha yetu. Maana wazo analokuja nalo tukilifanyia kazi tunaweza tukabadilisha maisha yetu hata katika hali ya kipato. Kuna mambo yanayochangia katika mabadiliko ya tabia katika ujana. Kuna mambo mbalimbali pale. Mambo la kwanza ni mgawanyo wa kazi unaowekwa pale nyumbani. Tunatenga kazi, wa kiume ni hii, wa kike ni hii. Yeye anabadilika, anaanza kumbe hao wako hivi. Anajiona yeye yuko tofauti sasa. Mabadiliko ya tabia ni kwa sababu ya mgawanyo wa kazi nyumbani. Kitu kingine ni mila na desturi, kuwatambulisha kwamba wewe ni mtoto wa kiume usifanye hivi, wa kike usifanye hivi. Na inasababisha sana mgawanyo wa kitabia au mabadiliko ya kitabia kwa vijana pale nyumbani. Kingine ni shinikizo la kundilika. Shinikizo la kundilika ni pale kijana huiga tabia zisizokubalika katika jamii. Tumezungumza kwamba kijana kwa sababu ya kuamini wale wenzake, anaweza akajikuta anaiga tabia fulani ya wenzake, kumbe ile tabia anayoiga yeye kwake itakuwa sio, ameiga tabia ambayo haitamsaidia, lakini tu kwa sababu ya kundilika umekuta kwamba ameiga. Kwa hiyo hilo ni shinikizo katika kundilika. Kingine ni kupoteza malengo yake ya maisha.
Alikuwa amelenga au anafikiria kwamba ngoja nisome, labda nitakuwa dokta au nitakuwa labda nani au nitakuwa labda ni fundi au nitakuwa mtu mkubwa. Lakini kwa sababu tu ya kundilika umekuta kwamba anakuta kwamba anapoteza yale malengo yake. Lakini kingine, kukatisha masomo. Alimwamini rafiki fulani ambaye walikuwa wanasoma pamoja. Ghafla yule rafiki yake kabadilisha mawazo kwa sababu mbalimbali, ameacha shule. Yeye kwa sababu anampenda na kumwamini rafiki yake, unakuta kwamba anaweza na yeye akaacha nini? Akaacha shule. Hiyo ni msukumo wa makundilika ambayo inaweza ikamkuta na yeye akaharibu malengo yake ya maisha. Lakini pia uhusiano na wazazi na jamii. Namna wazazi wanavyomlea kijana, mfano kutofuatilia tabia yake, inaweza ikamfanya kijana akapoteza malengo yake ya maisha. Kama mzazi, unapaswa uangalie na ufuatilie mwenendo wa kijana wako. Ukiona kwamba mwenendo wa kijana wako uelewi, unapaswa ufanyie kazi. Umkalishe chini, ufuatilie ili lilikuwaje na ili imekuwaje, umsaidie. Kwa sababu kipindi ambacho anakuwa kijana anaendelea kukua, anakuwa haoni shida kwamba mbele itakuwa na shida gani, au mbele atapoteza mwelekeo, au mbele atapoteza malengo yake. Kwa hiyo usipomfuatilia ukamwacha tu hivi, atakuja kukumbuka kujifunika shuka kumeshafanyaje? Kumekucha. Kwa maana kwamba akija kugundua kwamba hapa nimepoteza malengo kwa sababu ya kundi nililojiunga nalo, na mimi nikaacha shule, nikafuata wenzangu, amekuja kukumbuka hayuko tena hayuko tena kwenye system ya kusoma. Kwa hiyo ni vyema kufuatilia, mzazi kufuatilia mwenendo na taratibu za kijana wako. Unapomuona kwamba zinaenda tofauti, na umsaidie ili arudi kwenye taratibu nzuri, arudi kwenye system ili aweze kufikia malengo yake. Hii kumbuka, tunaongelea habari ya vijana wote wa kike na wa kiume, sio kijana wa aina moja. Tunaongelea vijana wa kike na wa kiume, wote wana changamoto zinazofanana, wote wana mambo mengi wanayopitia. Yaani wana mambo wanayopitia ambayo yanaweza yakawapelekea wasifikie malengo yao. Tunakuja kwa msimamo wa kijana. Kijana kutojithamini na kujitambua. Katika msimamo wa kijana anaweza kuwa na msimamo wa hali ya juu, lakini kumbe ni kwa sababu ya kutojitambua, lakini pia kutojithamini. Lakini kipindi anachokuwa anasimamia hayo yote, yeye hawezi kujitambua na wala hawezi kuelewa kwamba hapa nimekwenda ndivyo sivyo. Msimamo wa kijana anaweza kushindwa kuwa na mahusiano mazuri na marafiki, ndugu, hata katika jamii inaweza kumkuta asiwe na mahusiano mazuri. Mfano, kijana kama amejiingiza kwenye wizi pale, akipita hapa kanda mbili ya mtu kachukua, kapita kule mtu alisahau simu yake kachukua, kapita pale. Ye akifanya vile, mwisho atajikuta mahusiano kwenye jamii anakuwa hana, lakini pia anakuta jamii inamsonda sonda, inamkasirikia. Kwa hiyo vile atakapokuwa anakuta anasondwa na jamii, akija nyumbani amesondwa, akienda huko anasondwa, mwisho atajikuta anajiona hawezi kufiti tena kuwa katika ile jamii, anaanza kupata msongo. Ndugu msikilizaji, tumezungumza sana habari ya maisha ya kijana, kijana miaka 10 mpaka 13, tukaja 14 mpaka 14 mpaka 16, tukaja 17 mpaka 19. Tulio wengi tunao vijana katika majumba yetu. Kwa hiyo unapoona kijana wako ana 1, 2, 3 yanayo tuliyozungumza hapa, ujue kwamba ni kwa sababu ya makuzi. Jitahidi kuwa karibu naye, ukimuongoza, ukimsaidia, usichoke kusema, usichoke kumfuatilia ili uweze kumsaidia katika maisha yake. Wamama wengi tumechangia sana kufanya vijana wetu wapotee. Pale unapoletewa jambo kuhusiana na kijana au mtoto amefanya hivi, lakini wewe unakuwa unakataa, unakataa, hutaki kufuatilia, mwisho ukakuta kijana amekwenda kwenye hali ambayo sio, ambayo hatakiwi tena na jamii. Naomba niwakaribishe tena kwa kipindi kitakachoendelea, tutakapokuwa tunaendelea na habari ya kijana.
Leo tunaishia hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia tujitahidi kufuatilia. Asanteni, mbarikiwe.
Amsha afya.